Uchaguzi uliokuwa umeahirishwa katika maeneo 8 humu nchini sasa utafanyika tarehe 29 mwezi huu. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini IEBC Wafula Chebukati ametoa tangazo hilo baada ya kukutana na wagombea kutoka maeneo yaliyoathirika.
Wapi kelele?
Kumekuwa na hatihati miongoni mwa wagombea mbalimbali kutoka maeneo manane ya uwakilishi ambako uchaguzi haukufanyika, hali ambayo ilipelekea kesi kuwasilishwa mahakamani kuilazimisha tume ya IEBC kuandaa uchaguzi huo haraka. Na mkutano wa pamoja katika ukumbi wa Bomas leo ukatoa mwelekeo.
We have had a very good meeting with the candidates and together with the team from IEBC, and we have agreed that we shall hold the postponed elections on the 29th of this month. That's next Monday. All the elections which were postponed will be held on the 29th of August 2022. The commission has already prepared, the ballot materials are already here.
IEBC iliahirisha uchaguzi wa ugavana kaunti za Mombasa na Kakamega, ule wa ubunge wa Kacheliba, Kitui Rural, Pokot South na Rongai, huku pia wakazi wa wadi ya Nyaki West, kaunti ya Meru na Kwa Njenga hapa Nairobi wakisubiri kurejea tena debeni. Afisa mkuu wa IEBC Marjan Hussein Marjan akisema kuwa tume ya IEBC tayari imetatua kasoro zilizokuwepo, ukiwemo mkanganyiko wa vifaa vya uchaguzi na hata mitambo mibovu ya kupigia kura.
And then on the issue of KIEMS kit, yes, we had a challenge in Kakamega and Makueni. And purely those are issues that are resolvable. In Kakamega, it was due to logistics. We normally divide the country into various regions, and the KIEMS kits for another region were taken to Kakamega. I think that's the reason why we had that challenge. But already also we have a procedure for utilization of a printed register in case there is any challenge.
Wagombea kwenye chaguzi hizi sasa wakipewa kibali cha kuendelea na kampeni hadi siku ya Ijumaa.
We have also allowed the candidates to do campaigns for the next 4 days and stopped for 48 hours before the election date on Monday 29th.
Na hata Chebukati alipokuwa akitoa idhini na mpangilio, baadhi ya wagombea walilalamikia uhaba wa pesa kutokana na kuahirishwa kwa chaguzi hizi.
Kweli kumekuwa na changamoto na malumbano kwamba imetuchokesha, imetudhikisha, kumekuwa tumetumia pesa nyingi na pia kumekuwa na ile kama shauku, yani anxiety katika voters wa Mombasa. Lakini kwa vile wametupa date ya karibu, sisi ni shukrani kwao, maanake sisi tuko tayari kwa uchaguzi, tumejipanga na nilikuwa tu ni hiyo siku kufika. Tutaitumia hizo siku 4 ambazo wametupa za campaign in the most effective way ili tuwe na ile impact.
Yeah. I think it was regrettable that we didn't do election as it was purposed for 9th, the general election. For us, it was very painful as candidates who were affected, very painful. And again, of course, to be adjourned after they gave us the date of 23rd was also very regrettable.
Haya yalipokuwa yakijiri, mgombea ugavana kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir aliwasilisha kesi mahakamani akipokea mwelekeo wa Chebukati.
Wana Mombasa, hayawi hayawi. Walijaribu mara ya kwanza tarehe 8 wakaahirisha kura, wakazileta mara ya pili wakaziahirisha tena. Tunawaambia na 29 tuko rada, hakuna anayeweza kubadili nia na matakwa ya watu wa Mombasa.
IEBC ilikuwa imeorodhesha uchaguzi kufanyika hapo kesho kabla ya kuahirishwa kwa kile kilitajwa kuwa usalama tete kwa maafisa wake. Chebukati sasa akisema watachapisha kwenye gazeti rasmi ya serikali tarehe mpya kama ilivyoafikiwa na IEBC pamoja na wagombea. Kasimu Wanjiru, Runinga ya Citizen.